Lutu alitoka hapo na akaenda akakaribia Sodomu na mwisho aliingia Sodomu. Hakuchagua akiangalia, je, Mungu anataka nini kwa maisha yangu? Abraham alipewa nchi na Mungu, lakini Lutu alijichagulia. Out of choosing vibaya, Lutu akiangalia mambo za kidunia. Kwanza ile mali yake hakutoka naye Sodomu. Pili, akapoteza mke wake. Tatu, alienda kuishi kwa pango, kwa milima. He spent his last life cowering in a cave. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii amenipa tena ili tuwaze pamoja neno la Mungu. Majina yangu ni Reverend Amos Mativo kutoka katika kanisa la Light Christian Center Ulu. Another details utaangalia hapo chini. Kwa leo ningetaka tuwaze pamoja neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 14. Ninaomba ili nikapate kusoma. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo na kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoyafanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawapo ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi isiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Jorodani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodomu na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Jorodani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Tuombe. Mungu, nena nasi, tujulishe mapenzi yako na yale mambo yanatendeka katika maisha yetu, mengine yako namna gani, ili tujue jinsi ya kuyakabili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Leo ningetaka tujifunze juu ya mambo kama matatu yanayoshikana, na kwa lugha ya wasomi ningetaka tujifunze juu ya choices, fate and destiny. Zote zimeshikana hivyo na nimezifanya kama topic. Ninaposema juu ya choices, fate and destiny, ninamaanisha zote zinaenda pamoja, because at times what you choose at times dictates your fate, and then your fate dictates your destiny. Namaanisha mengine katika mambo yanayotukia katika maisha yetu, mengine yanatokana na chaguo zile, yale mambo tunachagua. Kama ukichagua jambo vibaya, hilo jambo umechagua lina dictate mambo mabaya yale yatakayofuatia. Kama ni jambo nzuri, ina dictate mazuri yale yatakayofuatia. Kwa mfano, umeamua nataka nisome zaidi, na unajiweka katika hali ya kusoma, una study so hard, hiyo bila shaka itavuta yale mazuri yako katika masomo, na tutasikia huyu mtu ako na digrii zake, ako na kazi yake mzuri, lakini ilianzia wapi?
The choice ya kutaka kusoma sana ilianzia hapo. So in most cases kuna vitu katika maisha yetu inaanza tu na vile ulichagua mwanzo wa jambo. Kama jinsi unavyoona, ningetaka nielezee kwa ufupi the definitions of the three words, that is choices, fate and destiny. Na ningetaka nielezee kwa lugha wasomi, maanake dictionary zimejaribu kufafanua vizuri, na ningetaka kwanza nifafanue choices. Choice is just an act of choosing between two options. Kwa hivyo that is obvious. Or it is an act of choosing between two possibilities, either left or right. Kwa hivyo bila shaka hiyo tunaielewa. Sasa kutoka kwa choice, na vile nimesema ina dictate fate. So what is fate? Fate, they are the things, especially bad things, that will happen or have happened to somebody. Ni ile kitu ambayo si nzuri itatendeka kwa mtu. Na hiyo kitu ambayo si nzuri, the fate ambayo ni a bad one, inatendeka because ya choice ile ulimake. And now, what is fate anyway? Fate is the power that is believed to control everything that happens. Manake kama ni bad fate ikihappen, ita control kila kitu hapo. As far as it iko within ile imehappen kwa hiyo fate, ita control everything. It is the power belief that cannot be changed. You cannot change fate. Fate ikiingia, imeingia. Kama ni a bad one ikiingia, you cannot control it, you cannot change it, you cannot stop it. Hii inamaanisha ya kwamba manake ulichagua kwanza, you made a wrong choice, and the wrong choice now dictated the fate. Now you cannot stop the fate. You cannot change the fate. You cannot do anything to it. So all the time, ile kitu iko within your reach to control is only the choice. If you make the good choice, then zingine zitaingia vizuri. But if you make the wrong choice, zile zingine zitavutana na utaona zimekuingiza kwa shida. Kutoka kwa fate tunaenda kwa destiny. Na kumbuka fate imeletwa na choice. Na tumejua kwamba fate, you cannot control it, you cannot stop it. Now the destiny itakuwa dictated by the choice. So destiny ni nini? Destiny is the power believed to control future events. Hiyo inamaanisha ile kitu itakuja baadaye in the future itakuwa controlled by the fate, na ndio hiyo destiny, the power believed to control future events. Inamaanisha ulichoose vibaya, na hiyo choice ikadictate fate, na fate ikadictate your future also. Nimeona watu wakifunzwa juu ya destinies and all that, lakini ukweli ni kwamba kuna some destinies zinakuwa controlled na fate ile inatokana na choice you made. Nani atakuombea kama wewe ndio ulimake a wrong choice? Nani atakuombea destiny ibadilike? Because you made a wrong decision, you made a wrong choice, and the choice dictated the fate. And mumesikia the fate, you cannot change it, you cannot stop it. You cannot neither change the destiny kama imekuwa dictated na bad fate. You cannot change it. Nani atakuokoa? Ungeokolewa wakati ulikuwa una make your choice. Huo ndio wakati ungeokoa. So choices dictates fate, na fate ina dictate destiny. Tunajifunzaje kutoka kwa maisha ya Lutu? Lutu, kama mnavyojua kulingana na maandiko, alikuwa ni nephew wa Abraham. Baba yake Lutu alikufa na Abraham akamchukua mtoto wakakaa na yeye. Na walipotoka ile nchi Misri, Abrahamu aliitwa Haran, wakatoka pamoja wakaja mpaka Kanaan. Walipofika Kanaan walikaa kidogo, kukawa na njaa na wakateremka Misri. Walipoenda Misri, hapo kidogo Abrahamu alikuwa na changamoto. Mke wake alikuwa mrembo sana, akafikiria mke wangu atachukuliwa na niuliwe. Hivyo akaambia mke wake, sema wewe ni my sister, ndio nisiuawe na uchukuliwe. Basi alisema hivyo, naye Farao wa siku hizo akasema basi nipee huyu sister yako nioe. Akampeana kwa Farao, akapewa mali, wakawa na mali mingi. Lakini baadaye Mungu aliingililia akamuokoa Sara. Na alipomuokoa ilibidi Farao amfukuze Abrahamu kutoka Misri. Akamwambia, kwa nini ulidanganya huyu ni sister yako, kumbe ni your wife. Basi walifukuzwa kutoka huko, na Farao hakuchukua ile mali aliwapea, wala hakuchukua yule maid alikuwa amemwandika atumikie Sara, yule Hagar hakumchukua. Wote walitoka wakarudi tena Kanani. Sasa kufika Kanani ndio Biblia hapa inasema walikuwa na mali, wote wote walikuwa na mali, walikuwa na ng'ombe, nini, wafanyikazi na mahema ya kuishi, walikuwa nayo, walikuwa tajiri. Lutu alikuwa tajiri, Abrahamu alikuwa tajiri, lakini kafika pahali kukaanza kuwa na mabishano kati ya wafanyikazi wa Lutu na wafanyikazi wa Abrahamu. Basi Lutu hakusumbuka na hili jambo la watu kusozana, hakusumbuka. Inaonekana mzee Abrahamu ndio alikuwa anasumbuka. Hivyo akamwita Lutu kijana, akamwambia, tafadhali, sasa kumekuwa na mzozo kati ya watumishi wangu na wako, wachungaji wangu na wako, naomba hivi, na sisi ni ndugu, wacha tuachane, tuachane kabisa. Wewe ukitaka kwenda hivi nitaenda hivi, and direction you go nitaenda the opposite. Kwa hivyo tuachane. Lutu alipoona ya kwamba mzee amesema tuachane, kwanza alichagua ile sehemu nzuri. Alichaguaje Lutu? Lutu aliangalia akaona the well watered plain ya Jordan, akajua hii sehemu iko na maji, wacha niende hiyo. Mzee, tafuta kwingine uende kule, utatafutia ng'ombe zako maji. Na alichagua akaona huko mbele kuna a city with prosperity, Sodom. Hapo kuna city, akaona hapo labda nitaingia. Akaangalia pia akaona kwa hiyo city nitapata a very civilized woman, pia atanipea nafasi ya kuingia nikubalike huko ndani. Kwa hivyo akaangalia akaona a place of pleasant living, hii ndio nachagua hii. Lakini kumbuka, aliangalia akaona mazuri ya dunia, hiyo ndio ilimfanya achague upande huo. Alichagua maji, sehemu nzuri ya kulisha, tauni ziko hapo mbele. Akaona hiyo, nataka hiyo maisha nikiingia huko ikae sawa. We mzee, sasa enda kule, unaweza kwenda. Kwa hivyo Lutu alitoka hapo na akaenda akakaribia Sodomu, na mwisho aliingia Sodomu. Ukifuatilia historia yake sana utapata ya kwamba aliingia hapo Sodomu na Gomora, na inaonekana he weakened his testimony in order to be accepted pale Sodomu. Na pale Sodomu pia alifanywa kuwa judge, na pale Sodomu pia ndio alipata mke. Maanake akiingia Sodomu hakuwa na mke wake, alipoingia ndio alioa hapo, aliingia akiwa kijana. Kwa hivyo ali make choice ya kwenda mpaka haingie Sodom pale ambao kuna watu wabaya, lakini alitaka tu maisha ya maybe alitaka, hakutaka maisha ya mashambani. Kwa hivyo hakuchagua akiangalia, je, Mungu anataka nini kwa maisha yangu? Aliangalia, je, hii itanisaidia namna gani? Akaangalia kwa macho, akaona mambo za dunia zile angetaka awe nazo. Na hiyo mzee Abrahamu akapinduka, akamwambia Mungu ni nini? Mungu akamwambia, basi we angalia nchi vile iko, nitakupea hii nchi na wazao wako wote. Kwa hivyo Abraham alipewa nchi na Mungu, lakini Lutu alijichagulia kulingana na vile aliona na macho na mambo za kidunia. What happened? Out of choosing vibaya, Lutu akiangalia mambo za kidunia, faida za kidunia, na hata hakukonsult Mungu kwenda Sodom. Out of it, wakati Mungu alikuja kuhukumu Sodom na Gomora, Lutu alipoteza mke wake. Jambo la pili lilifanyika kwa huyo, his daughters has no future. Wakati Mungu alimwambia toka uondoke hapo, kwanza ile mali yake hakutoka naye Sodom. Pili, akapoteza mke wake. Tatu, alienda kuishi kwa pango, kwa milima, na huko kwa pango wale wasichana wake wawili hakuna mwanaume angekuja huko kuwapoza. Walikaa bila wasichana wavulana wa kuwaoa. Hiyo ndio walifanya, wacha tuzae na bibi na baba yetu ili awe na descendants, otherwise hata sisi tutakufa na Lutu hatakuwa na descendants under the sun. So wa kwanza alilala naye, Wakazaa mtoto na huyo mtoto ndio wa amezaa ule ukoo wa Moabites. Wa pili alilala naye na pia akazaa mtoto, na huyo mtoto ndio ako na Ammonites. Ndio kukawa na hao watu, hizo makabila mbili kutoka kwa Lutu. Na ile maisha ingine ya Lutu yote, he spent cowering in a cave, according to chapter 19 verse 30. He spent his last life cowering in a cave. Kwa pango ndio aliishia. Hebu muone vile alimalizia vibaya. What happened to his life? His life was wasted and his family, sababu ya his wrong choice. Je, ni nani angekuja kuombea Lutu? Ni nani angekuja kutoa ile madhabahu mbaya kwa Lutu? Nyota ya Lutu ilikuwa imechukuliwa na nani? It was a wrong choice. It was a wrong choice. Ndio ilidictate the rest of his life. Today, my brothers and sisters, ningetaka kusema haya mambo ya choices at times ndiyo yanatusumbua. Because if you make a wrong choice, at the end of the day, it's gonna dictate another thing, another door. The other doors are dictated by the choice you made. Nimeona dada zetu, watoto wetu wazuri, wamemake a wrong choice ya marriage because of money. The marriage is affected. Anatoka kwa marriage, anaanza maisha ingine ngumu, anaambiwa nyota yako imetoka, anaambiwa madhabahu ya kwenu inakusumbua, lakini ukweli ni kwamba she made a wrong choice. Aliangalia mambo za kidunia, she did not consult God as far as marriage is concerned. Aliangalia nitafaidika, nitanunuliwa na gari na vitu kama hizo. Why should you, my brothers and sisters, at times not just reflect back na kuona nini inaweza kuwa imeaffect maisha yako? Because it's not a must that every situation ni madhabahu. It's not a must that every situation ni nyota imechukuliwa. Hapana, it could be that we made a wrong choice kama Lutu. Lot made a wrong choice. It affected him. It affected you, even his daughters. Ilikuwa ni madhabahu ya nani? Ingetolewa na nani? Nani angemwambia Lutu? Tazama vizuri na uangalie. Chunguza kinachokusumbua. Angalia vile zile choices you made in life. It could be that ndizo zinakusumbua, hata sio madhabahu, hata sio nyota, hata sio nini. Utaweza fungua duka yako, alafu unauza vitu vya wizi. That kind of a choice inakuletea shida. Mungu anakuwa hana wewe katika biashara. Nani amechukua nyota yako? Inaweza kuwa ulicheza na masomo, alafu baadaye unataka uwe tajiri, lakini hata Mungu alijua jinsi alikufungulia milango ya masomo. Nimesikia wengi Mungu amefungua milango ya masomo na wameenda na wakacheza. They made a choice ya kutokuwa kufanya kazi. Kumbuka wakati wa Eden Mungu alisema mtakula vya jasho. Na jasho inaanza hata wakati wa masomo. Unakata jasho, unasoma, ukipata degree and then unacheza, unataka una relax, unataka vya berele ndio ufanikiwe. Mwisho unaona maisha imekuwa mbaya. Hapana, it's the kind of a choice you made. Tunaombea watoto wetu wapite mitihani, kumbe amemake choice ya kutokustudy hard. Mwisho anaanda, mara ni hii, mara nyota imeenda na vitu kama hizo. Brothers and sisters, Biblia inasema ya kwamba Mungu adhihakiwi, kila mtu atavuna anachopanda. Lutu, kuna mambo yale ambao yalimpata, hata Mungu alimkata katika mpango wake, eternal plans zake alimkata kabisa. Nani angefanya Mungu arudishe Lutu katika plani yake? Alibakisha Abraham na akaenda na Abraham mpaka tukakuja kupata Yesu mwenyewe. Lakini mambo ya Lutu ilipotelea hapo, na zile nations zilitoka kwake walikuwa ni enemies wa watu wa wana wa Israeli. Je, siku ya leo nataka kuuliza hisi swali. Nini mbaya na wewe? Nini inaendelea kwa maisha yako? Je, are you not sure that ni kitu ulichoose vibaya? Because ukichoose wrongly, ile itafuatilia, itaenda hivyo tu. So, ndiposa uendelee vizuri, make sure you know what is correct thing Choose what is right, na hiyo ita dictate the others. Kama ni fate mzuri italeta hiyo, kama ni destiny mzuri italeta hiyo. Siwezi kusema nitakuombea destiny yako irudi, kumbe wewe ndio ulichoose vibaya. Angalia huko. But anyway, wakati haujaenda, unaweza tubu, unaweza anza tena, kwa maana neema zake Mungu ni mpya kila asubuhi. Unaweza anza tena na Mungu, anaweza kukusaidia. Kama ni kutubu, tubu ya kwamba Mungu, I made a wrong choice, I did not consult you, Father forgive me. Anaweza anza na wewe tena na mwanze maisha upya tena na yeye. Neema yake iko kila asubuhi, ni iko inakungoja. Ukitubu, Mungu anaweza anza na wewe and I make sure I'm correct things. Lakini haya mambo mengine tunayoambiwa saa zingine si ya msaada kwetu. Chunguza maisha yako kama wewe ndio umeyatesa. Counseling inasema hivyo. 3/4 of our problems sisi ndio tunatengeneza. A quarter of our problems inatoka nje ya maisha yetu. Je, unafikiri nini na kusumbua? Ni nani amekuletea? Ni madhabahu ama ni nyota imeenda ama wewe mwenyewe ndio umeanza? Tuombe. Tusaidie Mungu ili tujue kuchagua vizuri, kwa maana tukichagua kulingana na mapenzi yako, bila shaka mambo yataenda vizuri. Tukichagua kulingana na mapenzi yetu wenyewe bila kuconsult, bila kukuhusisha, itatuteza. Bwana tusaidie, tusije tukaishi maisha ambayo Mungu ni ya shida, kumbe wenyewe tumejiletea kwa sababu ya kuchagua vibaya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.